Na wakati mwingine anapotusemesha, kinachotuzuia ni pale ambapo tunafikiri kwa akili zetu. Ninakumbuka, kwa kuwa nimesha kuandaa vya kutosha, nitatoa shuhuda. Amen. Ninakumbuka kanisa la kwanza kabisa mimi kuchunga ilikuwa ni mwaka 86, nikiwa kijana sana. 86, wengine si wengi hamjazaliwa hapa. Idadi kubwa ni ya wale ambao walikuwa hawajazaliwa. Lakini nilikuwa kijana na ndio nimeenda kufungua kanisa kwa mara ya kwanza. Nyumbani nilikuwa nimekataliwa na kufukuzwa. Na mali zangu zote nilizokuwa nazo duniani zilijaa kwenye mfuko, mnaitaga wa nini, wa plastic. Mnaita rambo eh? Yaani mimi nilipanda kwenye basi na rambo kwa mkono mmoja. Niliposhuka kwenye kituo changu cha kazi, nilishuka na mali zangu zote duniani. Sikuacha kitu nyuma. Halafu nilikuwa nimeshaambiwa na baba yangu kwamba hata urithi hakuna, huo ulokole wako. Kwa nilipoondoka nilijua hamna kitu nimeacha, sijaacha kijiti. Kila kitu nilikuwa nacho kwenye mfuko. Na kwa hiyo nikatafuta nyumba, kwa sababu hata ya kupanga yenyewe hela ya kulipa sina. Kwa hiyo nikatafuta nyumba, baadaye nikapata nyumba ya bure. Mama mmoja aliyeokoka akanipa kinyumba chake cha rumu mbili, lakini ni kama moja kwa maana ya ukubwa. Kwa hiyo nikawa natumia kufanya ibada mahali pale. Na kwa sababu mali zangu sio nyingi, nilikuwa nazikusanya kwenye kona moja, naweka box langu pale, nafanya ibada. Kwa hiyo nikaanza kufanya ibada nikiwa mwenyewe kwa muda wa kutosha. Naimba, nahubiri, natoa sadaka. Sadaka yenyewe nilikatakata visenti nilivyokuwa navyo vingi, kwa hiyo nikawa natoa mpaka ilipoisha. Na naandika. Siku moja, of course, ikafika mahali watu wakaanza kuokoka. Kaokoka kijana mmoja Muislamu. Baada ya kijana Muislamu kuokoka, ikawa ngumu kuliko nilivyokuwa mwenyewe. Kwa sababu yeye inabidi umfundishe mpaka kuimba. Ukimwambia fungua mahali fulani, anaanzia mwanzo kutafuta hicho ulichomwambia. Kwa hiyo nilipata wakati mgumu. Halafu mimi nilikuwa na act kanisa, kwa hiyo nilikuwa na siwezi kukaa naye kwenye kiti hapo tukafungulia hapo, nilikuwa nakuja huku mbele kuhubiri kama mhubiri mwingine. Halafu nashuka kwenda kumfungulia, namfundisha kuimba. Hali ikawa ngumu. Baadaye wakaokoka wengine. Siku moja akashindwa kuja ibadani na ndiye mshirika pekee. Nikaenda kumtafuta, nikapata nyumbani kwake. Nikakuta alikuwa anaumwa, lakini sasa kabla sijapata nyumbani kwake nikawapata vijana ambao niliwaomba wakanionyeshe kwake. Kwa hiyo wakawa interested tu. Huyu anaambia twende nikakuonyeshe. Tunaenda, tunafika mahali nakutana na wengine wanasemaje? Twende, mnaenda wapi? Mnaenda twende. Na tena nasikia alikuwa anaumwa. Baadaye wakawa kama vijana 7 au zaidi. Tulipofika pale tukaomba yule kijana aliyekuwa anaumwa, Mungu akamponya. Kwa hiyo wale waliokuwa pale kila mmoja akaanza kueleza mambo yake ya kuombewa. Ibada iliyofuata walikuwa wameokoka watu zaidi. Haleluya. Sasa tukiwa katika kikundi ambacho bado sio kikubwa, tukaanza kumwomba Mungu tupatie uwanja wa kujenga kanisa. Mungu akasema na mimi, akaniambia nenda mahali fulani. Nikaenda. Sasa hivi sio ufikiri ni special eh? Amen.
Nikaenda, nikafika mahali pale, nikaweka miguu yangu pale, nikaomba tukiwa na wazee wa kanisa sasa wachache, nafikiri walikuwa wawili. Baada ya kuomba tukaondoka. Sasa huwa napenda kuwaonya watu ninapotoa huu mfano. Huwa napenda kusema ya kwamba kama Mungu hajakuongoza, kama Mungu hajasema na wewe, usibandike mkono juu ya shamba la mtu wala gari la mtu wala mali ya mtu ukidai ni ya kwako. Huo ni uchawi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kumbuka, sisi tunapoweka mikono na kuomba ni kwa kuwa tuna neno la nani? La Mungu. Na imani huja kwa kufanya nini? Na kusikia kunatokana na nini? Na neno la Mungu. Kwa hiyo huwezi kujenga imani juu ya kitu ambacho Mungu hajasema na wewe, aidha kwa maandiko au kwa uongozi wake. Kwa hiyo tukaenda nyumbani, muda ukapita. Siku moja akaja mama mmoja akasema, wewe ndiye mchungaji wa wale watu wanaolia pale? Nikasema ndio. Akasema naomba uje, kuna jambo nataka nikuonyeshe. Nikamchukua mzee wangu wa kanisa kwa sababu naenda kwa mama ambaye simfahamu, akaniagizia nyumbani kwake, nikamfuata. Kumfuata huyo mama anatoka pale kwenye lile shamba tuliloomba. Amen. Na akasema Mungu ameniambia niwape hii shamba, niwakatie hapa. Tunaenda pamoja. Na akasema hapa, lakini sio pale tulipoomba, sio pale tulipokanyaga, sio pale tulipokuwa tumeona. Kama ni shamba, kama hii jengo la kanisa lingekuwa ni shamba, badala ya hapa ambako ndiko tulikuwa tumeona hapa kwenye drums, yeye akatupeleka pale nyuma kabisa kwenye kona. Tukarudi nyumbani, nikamwambia asante sana mama. Tukarudi nyumbani, nikamwambia mzee wa kanisa, nikamwambia moyoni nasikia tusipokee. Kumbuka hatuna kiwanja cha kanisa. Nikamwambiaje? Tusipokee. Nikaishia nikamwambia mama yule asante, sikurudi tena. Sisi tukaendelea kumshukuru Mungu kwamba angalau dalili ni nzuri kwamba ni wa shamba lile, lakini kona aliyotupa ni tofauti. Muda haukupita tena, akarudi tena. Wanangu, mbona hamkuja? Naomba sasa twendeni, naomba mje. Tukaenda tena, akatupeleka pale kwenye drums. Akasema wakati ule wala sio pale nilipowaonyesha, ni hapa. Akakata pale ambako Mungu alikuwa ametuongoza. Haleluya. Tukamwambia sasa tuandikiane. Tukaandikiana, hatukumlipa hata shilingi moja. Sasa ni kwa nini alifanya hivyo? Hiyo ni hadithi ndefu, muda hautaruhusu. Lengo langu la kukueleza haya ni nini? Ni kwamba Mungu kwa kuwa anafahamu jinsi ambavyo anahitaji mambo yafanyike kwa ajili ya ufalme wake na kwa ajili ya hapa duniani, atafanya lolote kufungua milango na atakuongoza kwenye milango hiyo. Haleluya. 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 Sasa hayo, kuna mambo mengine yanakuongoza yanafanana na faida za kibinadamu. Ninazo hadithi nyingi ambazo ningeweza nikazitoa, lakini muda hautaruhusu. Nataka nikuonyeshe sio tu hayo ambayo yana faida fulani ya kibinadamu. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Mungu hupenda kuongoza kwa ajili ya faida za ufalme wake, na ndiyo kwa ajili ya faida yako pia. Sasa amesema ili wewe upate faida. Haleluya. Sisi tuna shule. Amen. Na shule yetu ni ya Kikristo. Hata kuna mwanafunzi mmoja nimemwona hapa. Bwana asifiwe. Shule yetu ni ya Kikristo. Na tuna wahubiri watoto wanaokoka na kadhalika.
Sasa tuliongozwa na Mungu hivyo hivyo. Lakini ninachotaka kuambia, ulifika wakati kwenye nyumba tuliokuwa tunapanga ambayo sio ya kwetu, tukakosa kodi miezi 6 kama sikosei. Hatukuwa na kodi ya kulipa. Hatukuwa na uwezo wa kulipa kodi. Wakati hatuna kodi ya miezi 6, Mungu akasema na sisi. Unajua Mungu akasemaje? Akasema nenda kwa yule baba, mwambie akuuzie. Ehe, wewe unafanyaje ukiambiwa hivyo? Au wewe ungekuwa mwenye nyumba ukajiwa, unafanyaje? Hicho hicho unachofikiri na mimi ndicho nilichofikiri pia. Hivyo hivyo ulivyowaza na mimi hivyo hivyo niliwaza. Lakini nikajua Mungu amesema. Nikatii. Mungu akikwambia, haijalishi akili yako inakubali kiasi gani, haijalishi akili yako inaelewa kiasi gani, tii, kuna matunda. Nikaenda kamface mwenye nyumba, baba, samani, nilikuwa nakuuliza hii nyumba yako na kiwanja ungependa kuuza? Akaniuliza kwa nani? Nikamwambia kwangu. Akacheka kama wewe. Akasema mchungaji, vipi kodi yangu? Mimi nilikuwa sicheki sasa. Nikamwambia include it in the selling price. Hiyo kodi changanya kodi hiyo kwenye hiyo bei utakayouza. Akaenda akachanganya. Akaambia basi nipe muda taongea na mke wangu. Akaenda akaongea na mke wake, wakachanganya, wakaleta, wakaniambia bei. Na mimi nikawachukua watoto tukafunga, tukaomba, tukaanza kuomba. Mtoto mmoja akasema tusiendelee kuomba, Mungu ameshajibu. Na wengine walicheka mchungaji. Walicheka kama mchungaji alivyocheka. Somehow wakati aliposema hivyo na mimi najaribiwa kucheka, Mungu akaniambia hiyo ni sauti yangu. Nikawanyamazisha walimu na watu wengine, nikawaambia jamani, tutakachofanya hatutakatiza mfungo, tutafungua jioni, lakini tutakoma kwenye kuomba. Tutaanza kushukuru mpaka jioni. Tukashukuru mpaka jioni. Guess what? Kesho yake mtu mmoja alitoa fedha zote zilizohitajika kwa ajili ya kununua ile nyumba na kile kiwanja. Mtu huyu mmoja akasema naomba unipe bank account yako. Tukampa. Kwa hiyo yule mzee aliamini kwamba kwa kweli nina hela. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Endapo tungeruhusu kuongozwa na Roho Mtakatifu, nataka nikuhakikishie makanisa yetu yangefurika. Kwa sababu sasa kuna element nyingine ya Mungu kuongoza ambayo ndio nataka kumalizia nayo. Mungu hawaongozi tu kwenye kupewa nyumba, kwenye kupewa shamba la kanisa, sijui kwenye kupewa mali, sijui kwenye kufanyiwa nini. Mungu kuna mambo mengine anayokuongoza ya kuujali ufalme wake. Haleluya. Haleluya. Na kitu cha ajabu sana, Mungu kila siku ana watu ambao mioyo yao imekwisha kuandaliwa kwa ajili ya wokovu. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba hivi tunavyoongea hapa kuna watu wewe huwajui au unawajua, Unawahisi au huwahisi. Tena kuna wengine ambao wewe unafikiri ni wagumu sana, lakini tayari mioyo yao iko tayari kuokolewa. Na kwa kanuni zake za kawaida hawezi kwenda mwenyewe. Kwa kanuni zake za kawaida hawezi kushuka na kusema nao. Lazima ampate mtu. Amen. Na sasa kinachotakiwa hapo ni hiyo kuanza kumsikiliza kwa habari ya watu wa ufalme wake. Amen. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, muda wangu hauniruhusu. Matendo ya Mitume mlango wa 10, unamkuta mtu mmoja anayeitwa Kornelio. Huyu Kornelio alikuwa, Biblia inasema ni mcha Mungu, lakini Mungu akasema naye. Haya ninayosema, Mungu akasema naye. Tena very good. Pointi nyingine ya muhimu sana. Kumbuka Mungu husema hata na wasiookoka. Yaani kama ulikuwa unasema eti Mungu akikusemesha ndio umekuwa special. Kumbuka Mungu husema hata na watu. Wangapi wanafahamu Mungu anaweza kusema na watu wasiookoka? Na amewahi kusema nao. Balaamu alikuwa mchawi, Mungu alikuwa akisema naye. Anaenda kutafuta uganga, Mungu anasema naye. Huyu Kornelio alikuwa hajaokoka. Mungu akamwambia nenda. Kuna watu ambao nenda nao, kuna mtu mahali fulani atakuelekeza ya kupasayo kufanya nini? Kutenda. Maana yake alikuwa hajajua njia ya kweli bado. Anakwenda anakuta Petro anaomba, Petro anaomba huko, na yeye akaambiwa, hehe, huko nje kuna watu wanafanya nini? Kuna watu wanakutafuta. Usione tashwishi kuambatana nao. Wangapi wanaanza kunielewa? Kwa nini Mungu alisema na Kornelio? Anatamani aokoke. Alikuwa na bidii katika mambo mema, lakini bado alikuwa hajampata Yesu Kristo. Alikuwa hajamfahamu Mungu wa kweli. Mungu alimwelekeza. Haleluya. Kitabu cha Matendo mlango wa 8. Mlango wa 8 tunamkuta Filipo. Mungu anasema na Filipo ya kwamba nataka uende Gaza. Kwa nini? Kuna mtu, kuna kundi la mkutano mkubwa wa Injili. Ndivyo alimwambia, ambaye nimeshakufanyia, nimeshakuandalia matangazo na kutakuwepo na mkutano mkuu wa Injili na wewe ni mwinjilisti Filipo, nataka ukahubiri. Ndivyo ilivyokuwa, eh? Mabango yote nitalipia. Akaambia mambo ya advertisement niachie, na nitahakikisha mkutano ni mkubwa, umati wa watu umejaa. Ndivyo Mungu alivyosema, sio? Eh? Mbona mjibu jamani? Ndivyo alivyosema? Hapana. Akamchukua Filipo kwa ajili ya watu wangapi? Mtu mmoja aliyeitwa Toashi. Habari za Toashi kwenye mlango huu wa 8 wa kitabu cha Matendo ya Mitume, anaenda kushuhudiwa habari za wokovu, na Mungu alishaanza kuuandaa moyo wake, akaanza kusoma kitabu cha Isaya. Na yeye akaja, kwa kuwa moyo umeandaliwa, akamkuta na point of contact tayari kwamba ehe, kuna mahali pa kuanzia. Akamwambia, unaelewa hayo unayoyasoma? Filipo anamuuliza. Amen. Naye akajibuje? Nitajuaje nisipofanya nini? Nisiposaidiwa. Akamuongoza, akaokoka na akabatizwa siku ile ile. Mwambie jirani yako, Mungu anao watu wengi anaotaka waokolewe. Watoto wake wamemgomea. Kwa sababu ya vitu wanavyovitengeneza kwenye vichwa vyao. Kwa sababu wanasema huyu ni mgumu. Nani akwambia, nani amekwambia kwamba huyu ni mgumu? Wangapi umewahi kuomba watu walio ambao hawajaokoka waokoke? Kama umewahi kuomba mtu ambaye hajaokoka aokoke, hebu nyoosha mkono. Umewahi? Hebu ngoja tena, hebu nyoosha mkono. Umewahi kuomba watu fulani ambao hawajaokoka au mtu fulani hajaokoka, Mungu naomba umuokoe, hebu nyoosha mkono. Aha, kwa hiyo Mungu anafanya nini? Hajibu maombi. Unapoomba yeye anaandaa mioyo.
Alafu anabakiza wewe ukafanye hiyo kazi. Kwa hiyo kuongozwa na Mungu ni pamoja na kuwaendea wale ambao hawajaokoka. Na ningesema ni sehemu kubwa sana ya kazi ya ufalme wake. Nataka nimalizie kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9, hatutasoma mstari wa 10 mpaka wa 19. Unamkuta Mungu yuko sasa ameshashughulika na muuaji. Ameshughulika na nani? Wangapi walikuwa wanajua kwamba muuaji anaweza akaisikia sauti ya Mungu? Hebu nyoosha mkono kama unajua muuaji anaweza kusikia sauti ya Mungu. Hebu nyoosha mkono. Kama hujui, kasoma hayo maandiko niliyokupa. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli alikuwa anaburuza watu kotini, anawafunga, anaua. Akiwa Dameski akakutana na Bwana wa mabwana. Alafu akasikia. Alikuwa ameokoka. Hebu mwambie jirani yako, Mungu anasemaga hata na wasiookoka. Anaweza kuwasemesha. Akamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akashangaa, nani wewe? Sababu alikuwa hajawahi kusikia sauti yake. Akamwambia, mimi ni nani? Ni Yesu unayeniudhi. Cha ajabu, ungefikiri Yesu angemalizia kila kitu, angeambia rudia pamoja na mimi. Wangapi wanaelewa kwamba Paulo hakufanyiwa hivyo na Yesu? Sauli akaambiwa rudia pamoja na mimi maneno maombi haya. Akamtafuta mtu mmoja anaitwa nani? Anania. Akamwambia Anania, sasa sikia, nataka uende, kuna mtu mmoja amepatikana. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sauli. Hebu mwambie jirani yako kuna watu wengi sana wamepatikana wanaitwa Sauli, lakini wewe unagoma. Na unatoa utetezi. Unajua Anania akamwambia, huyo bwana, huyo. Hebu kidogo, samahani. Samahani. Unasema nani? Umesema nani? Kama hujajua habari zake, naomba Mungu nikupe habari zake. Yesu, naomba unisikilize kidogo. Nataka nikupe taarifa kumuhusu huyu mtu. Inawezekana wewe huna current news. Huyo unayemsema anaua. Huyo unayemsema tena sasa hivi, hivi ninavyoongea na wewe hapa, hivi unavyonisemesha, ana waraka unamruhusu aweke ndani yeyote. Naomba samahani sana Mtume Pastor Jeff. Lakini mimi pana, yeye ana misuli misuli na kuna namna mtahangaika naye. Lakini mimi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anataka akutume. Unajua kuna mioyo mingi sana imelainishwa. Wengine ni makapteni wa ndege, wengine ni maafisa wa jeshi, wengine ni wataalamu wa kompyuta. Wamekutana na mambo usiku, wanangojea tu unapokuja ukimwambia aisee ujambo, alikuwa anangojea na neno la pili, alafu anashangaa umekaushia. Unaanza kumweleza mambo ya Arsenal. Halafu anasikitika kwamba unajua Arsenal angeweza kuniambia mwingine, wewe una kitu, sema. Haleluya. Mwingine ni profesa, anatamani awepo mtu mdogo tu wa kawaida amwambie nifanye nini niokoke. Alikuwepo jemedari mkubwa sana wa cheo kikubwa sana anaitwa Naaman. Lakini akawepo binti mmoja ambaye alisema mimi nitamwakilisha Mungu katika nchi hii. Akamwambia Bwana, hii shida yako hii, mimi namfahamu mtu.
Wakristo wetu siku za leo wanawaambia kuna nabii fulani, yaani njia zao za kuwasaidia watu wenye shida wanawaagizia waende kwa nani? Na manabii unajua wamefanikiwa kujipatia ngazi. Kuna mwenye upako zaidi, kuna mwenye kiwango fulani zaidi, anaambia labda, anamwambia kati ya nabii huyu na nabii huyu niende kwa huyu, na mimi nafikiri huyu fulani. Wanaomwambia hivyo ni nani? Wakristo waliookoka, ambaye amejaa Roho Mtakatifu, anayeongozwa na Mungu. Angeweza kumwambia njoo, mimi niko hapa, achana na nabii yoyote, achana hata na cha mchungaji, niko hapa, niko hapa kumsema Yesu Kristo, ninaye Roho wa Mungu, naweza kukuwekea mkono, na si kiburi, ni wajibu wangu. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, kufanya kazi ya Mungu si kiburi, ni wajibu wako. We mletee mchungaji aje kumlelea. Haleluya. Simama pale ulipo. Nataka niombe. Nataka nikuombee Mungu akupe neema na ujasiri wa kuanza kuisikia sauti yake, na si tu kwenye mambo ya mwili, lakini zaidi sana kwa wale watu ambao wanalia, lakini kuna majirani zao, kuna watu wao ambao wangesema neno moja, mioyo yao ingekuwa imeshakuwa tayari. Watu ambao wangemtii Yesu Kristo wakawaendea, wakasema nimekuja niseme na wewe habari za Yesu. Wangejivika kaujasiri kadogo tu, wangeshangaa mambo ambayo Mungu angeyafanya. Hebu mwambie Mungu, nataka uniongoze. Na kama kuna maeneo ambayo nataka uniongoze, niwaambie hawa watu habari zako, niwaeleze wale watu wengine ya kwamba wewe unaweza, wewe unaokoa, wewe unaponya. Nataka wasikie kwa kinywa changu, lakini wewe Mungu najua utakuwa ulikwisha kumaliza kazi ya kuandaa moyo. Hebu sema na Mungu wako wakati huu, mwambie Baba, nataka niisikie sauti yako.